Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ama ba'd. Video yetu hii ya Bilal Online TV, kutokana na msiba uliotokea, basi mkurugenzi mkuu wa Bilal Online TV pamoja na katibu mkuu ndugu Hassan Kurwa, Sheikh Hassan Kurwa, pamoja na wana video hii wote wote kabisa, watu wapenzi wa video hii ya Bilal Online TV, tunatoa mkono wa pole, kwa wana Hanang wote kwa msiba huu mkubwa mzito. Wamefiwa na mama zao, wamesiwa na baba zao, watoto, yani na manyumba pamoja na mambo mbalimbali wameharibikiwa, lakini tunawapa mkono wa pole kwamba waweze kuwa na subira, waweze kuweza kuyavumilia mambo haya, kwa sababu hakuna la kusema wala hakuna la kufanya, kwani hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndio kayajalia haya. Kwa hivyo tunawaeleza kwamba video yetu Bilal Online TV tunawatakia ustahamilivu mkubwa, lakini vile vile tunashukuru kwa namna gani ambayo serikali yetu imejaribu kulipigia kifua jambo hilo la msiba, na tayari imeshaahidi kwamba itawasaidia wote wale ambao wametokewa na madhara. Na vile vile sio hao tu, na vile vile kwa serikali ikiongozwa na Mama Samia, nao vile vile washapiga kifua kwamba watasaidia wote. Lakini pia Bilal Online TV tumeona kwamba tunafikira juu hili tujuilishe, kwa maana msiba huu ni wa Tanzania wote, na msiba huu umetokezea kwa kweli, mambo yamekuwa ni mazito mno. Basi pia tunaomba serikali ifungue mlango kwamba na Watanzania wote wale ambao wanataka kusaidia juu ya msiba huu. Kwa mfano tuna matajiri wengi tu, na pengine wakihodishiwa ukiwekwa msiba huu kwamba na wao wana haki, wanatakiwa wasaidie, au ni vizuri wasaidie wale waliokuwa wema, wale wenye huruma wataweza kusaidia. Leo tumeona katika nchi yetu watu wanasaidia mipira, wanasaidia tena kwa pesa nyingi nyingi. Sasa hatufikirii Bilal Online TV kama na hawa nao watafunguliwa mlango wa kuweza kuwasaidia, wa kusaidia msiba huu kwamba watashindwa. Kwa hivyo tunatoa fikra ya Bilal Online TV, serikali yetu iweze ikiwezekana kuwaita matajiri mbalimbali, na vile vile wakuu wa mikoa nao vile vile washike nafasi zao kuwahimiza watu mbalimbali kuweza kutoa chao kwa ajili ya hivi, kwa sababu kuna majumba yanataka kujengwa, kuna hospitali yanataka kujengwa, kuna mashule yote yameharibika haya. Kwa hivyo na jukumu hili limewagusa Watanzania. Kwa hivyo Watanzania wote nao wakaribishwe katika jambo hili, waitwe, waambiwe. Tumefahamana, serikali za mikoa zishike nafasi zake, wana watu wao wanaweza kuambia wakasaidia, na serikali kuu yenyewe pia itengeneze mpango maalumu juu ya wale watu wenye uwezo mkubwa. Na hatusemi wenye uwezo mkubwa tu, kwa sababu hapa hii ni sadaka, na yule atakayetoa sadaka itamfaa yeye mwenyewe, sio kwamba itamfaa mwingine. Mimi nikitoa sadaka yangu hata ndogo, Bilal Online TV ikitoa sadaka yake basi ni kwa ajili ya taasisi yake na itabarikiwa vile vile. Kwa hivyo tunashauri kwamba mlango sasa pia nini, tunajua kwamba serikali imepiga kifua kwamba itafanya hivyo, lakini ni vizuri kwa kuwa ni msiba wetu, basi na sisi wananchi na wadhamini mbalimbali na watu wenye huruma mbalimbali. Kwa mfano leo inaweza kusema kwamba nyumba zilizoharibika ni karibu ni 100, lakini wakatokea watu matajiri wenye huruma ambao wana imani, wana huruma. Akasema mmoja kwamba nitajenga nyumba 3 niachieni mimi, mwingine nyumba 4 niachieni mimi, na wale waliokuwa wadogo jua hili pia, yani wakawa wanaweza na wao kutoa kidogo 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 kidogo. Kwa hivyo mimi na Bilal Online TV inatoa mwelekeo tu, kwa kuwa huko juu na wanahusika na mambo haya wana elimu zaidi, wanafahamu zaidi, wanajua watawakusanya watu vipi. Mambo mengi yashawahi kutokea katika nchi yetu, na wakaitwa watu, wakaambiwa watu na wakasaidia. Kwa hivyo na hili nalo, hili ni jambo la kheri, wa kheri. Mtu yote anayetoa katika jambo hili basi anaifanyia nafsi yake, anaifanyia nafsi yake. Kwa hivyo tunaomba pia kuwe na vikao, waitwe matajiri mbalimbali, waitwe watu wa kawaida, waitwe, wajulishwe na kila mmoja kile atakachokitoa, basi alhamdulillah kitamsaidia yeye mbele ya safari.
Wako, naamini kuna watu wako tayari, kujenga hata nyumba tatu, wengine hata nyumba nne. Kwa hivyo na wao wapewe fursa vile vile, na pale patakapobakia sasa, baada ya wananchi kushirikishwa, halafu pale patakapobakia, kwa mfano kuna hospitali yamebomoka pale, mambo kama haya, serikali yenyewe sasa itajenga hospitali. Kuna mashule na si vibaya hata mtu mwingine tajiri akisema shule ile nitajenga mimi, basi alhamdulillah. Kwa hivyo tunachoshauri kwamba alhamdulillah, tunashauri kwamba serikali ifanye mpango, pamoja na kwamba imepiga kifua chake, lakini pamoja na hayo na hata sisi watu wengine wa kawaida tuko tayari, manake tumejiandaa na sisi tutoe chochote. Watu wa kawaida tuko tayari kutoa, na watu wenye pesa ndio wako zaidi tayari. Kwa hivyo waitwe na wao waelezwe, ikiwezekana katika vikao mbalimbali vya mikoa na nchi, matajiri waelezwe, hata wanasiasa vyama vya siasa nao vile vile. Huu msiba ni wa kitaifa. Kwa hivyo wanasiasa nao vile vile, vyama vya siasa nao vile vile vitoe, na watu wengine pia watoe, wale ambao hakuna ulazima, lakini wale wataona kwamba msiba huu na wao umewagusa na wangependa kusaidia ndugu zao wa Manyara, basi alhamdulillah wanaweza kutoa, na kwa kufanya hivyo pengine jambo letu hili litaweza kumaliza haraka zaidi na kwa uzuri zaidi. Na vile vile tunaomba Mwenyezi Mungu atie kheri zaidi katika jambo hili, na tunashukuru na tunamwombea dua Rais wa Tanzania kwa hili alilolichukua na juhudi aliyoifanya. Basi yeyote mwenye kufanya kheri anaifanyia nafsi yake, basi alhamdulillah tunashukuru na tunaomba kama ikiwezekana basi hii fikra ifanyiwe kazi ili iweze kuwa nyepesi zaidi kumaliza hili tatizo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.